Kake, kukua kiakili si kuwa na wingi wa umri wala ukubwa wa mwili. Kukua kiakili ni kufanya mambo kwa ustaarabu na utaratibu wake. Wewe kushakuwa na familia, hapo ulipo una mke na watoto. Masuala haya ya kwamba kula mwanamke apitaye uwe wanataka wewe, kula mwanamke apitaye uwe wamwita wewe, hii si tabia nzuri. Jambo hili litakuja kuweka pabaya.
Kake, sikiliza. Miongoni mwa mapambo ya dunia hawa wanawake nao wamo, na hawa tunaambiwa sie. Sasa wachani watumie kama unavyoona, nguvu bado ninazo. Wacha mfaidi kwanza.
Niye ninatoa wazo, na siku zote wasomi watuambia mawazo husikilizwa, lakini mantiki huzingatiwa.
Na ndo ilivyo. Kwani wasema nakusikiliza? Mkeo tu kinachokusumbua we. Wewe kushakula chumvi nyingi. Wacha vijana tutumie ujana wetu. Kwani vile mkisikia na watoto mkisikia nyevu saizi hamujawahuni, wasema hatuwasikilizi. Wasikia enzi zetu siweza ujahilia. Tunazo habari zenu, wachani turisi. Mila sio. Kwani.